Wewe una shaka, waishi kama asiye na shaka.
You are doubting but behaving like you're strong.
Umejaa hofu, waishi kama kwamba mwenye shujaa ushujaa.
Full of fear but behaving like you are very strong.
Upendi wakaa kama upendaye.
You don't love behaving like you love.
Hiyo inaitwa hila.
That is called guileness.
Na mtu wa hila apokee kitu kwa Mungu.
A guile person will never receive anything from God.
Tusomee Zaburi 32 kwanza.
Read for us Psalms 32.
Anasema heri aliyesamehewa makosa yake na kusitiriwa dhambi zake.
He said, blessed is one whose trespasses are forgiven and his sins covered.
Heri aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa makosa yake.
Blessed is one whose sins are forgiven and his trespasses covered.
Ni heri ambaye Bwana
Blessed is the one that the Lord
hamuhesabii upotovu,
doesn't count him perdition,
ambaye moyoni mwake hamna hila. Ana heri huyo mtu.
in whose heart no guileless. He's blessed.
Maisha ya hila hayatakufaa.
Guile life won't save you.
Na dunia hii imejaa hila.
And this world is full of pretense.
Unaona watu wanaimba, wanasifu, na njia zao ziko kinyume kabisa, lakini wanakaa kama wapendao, kama wenye imani, na ndani ya mioyo yao mmejaa ya dunia matupu.
You see people singing and praising. And their ways are totally contrary. But they behave like they love, as if they believe. In their heart, they are full of the world.
Ndio utaona Mungu hafanyi kazi.
That's why you'll see God doesn't work.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa. Tusomee Zaburi 32 mstari wa kwanza uteremke hapo.
Psalms 32, verse 1 downwards.
Heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila.
Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Blessed is the man unto whom the Lord imputeth not iniquity, and in whose spirit there is no guile.
Ana heri mtu yule
Blessed is someone
aliyesamehewa dhambi zake
whose trespasses are forgiven
na makosa yake kustiriwa,
and his sins covered,
ambaye rohoni mwake hamna hila.
in whose heart no guileless.
Lilomshinda anasema, ndugu, hapa mimi nimeshinda.
What is overcoming him, he'll just say, I'm overcome here.
Hana amani yeye, hafichi, sina amani mimi,
When he doesn't have peace, he doesn't hide. He says, I don't have peace.
nisaidieni kutokuamini kwangu.
Help me, my unbelief.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekosa, hakai kana kwamba aliyelenga.
When he's wrong, he doesn't hide himself.
Anajua tumewekwa chini ya jua, iliwekwa
He knows we've been set under the sun. And it was written, we forgive one another.
kusameheana. Maana Mungu alijua kuna kukosea, lakini wewe umekosea, waishi kama ulielenga.
Because God knows there's one no one perfect. But you are wrong, but you behave like you are very vain.
Hata walalamika kule na kule kule, wasema Yesu hajui.
You are spoken ill around, but you say, I don't know that.
Basi nawe hutapata kitu.
So there's nothing will come unto you.
Kwa Mungu yule aliye juu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, maisha ya hila hayo hutapata kitu kwa Mungu.
From our God of Abraham, Isaac, and Jacob above, guile life will never receive anything.
Maana Mungu hafanyi kazi na mtu hayo.
Because God doesn't work with a guile person.
Na mapotovu yako yale yatakufuata nyuma.
And the perditions you have will pursue you.
Yanakungoja hata umeingia, watu wanasema karibu ndugu, karibu, wanasema ah, huyo mwacheni huyo.
They are waiting for you people to welcome you. They'll say, leave him.
Atakuzuia wewe mwenyewe tena.
They'll hinder you.
Maana anasema katika Timotheo, dhambi za watu wengine zidhahiri zinatangulia hukumuni,
Because it says in Timothy, some people's sin go first to condemnation.
za wengine zinawafuata nyuma.
Some people's sin follow them behind.
Hivyo hivyo matendo mema ya dhahiri
The same way good deeds are open
na matendo mapotovu pia nayo hayafichiki, yako wazi.
and evil works can't be hidden too.
Pandacho mtu ndicho avunacho.
What one sows is what he'll reap.